Yote chini, Mwokozi wangu, Mwokozi. Hebu nyosha mikono, imba kwa kumaanisha. Damu yako Yesu, damu yako Baba yangu, naitegemea hiyo damu yote chini, yote chini, yote chini, Mwokozi ata kwako Yesu. Mwambie Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, nimesimama kwako Bwana, japokuwa Baba niko kwenye asili, japokuwa kuna vitu ninatembea navyo, kuna vitu ninapita navyo, Baba ni salama. Baba, damu yako inanifanya niwe salama, damu yako itanitoa huko kwenye uharibifu. Ni tena tena kwako Yesu. Hebu soma kwa kumaanisha, mwite tu Bwana, mwambie ninasimama kwako Yesu. Siwezi kutoka mwenyewe kwenye hiyo asili, siwezi kujitoa kwenye huo mfumo, siwezi kutoka kwenye hiyo cheni, siwezi kutoka kwenye hivyo vifungo. Oh, mwamba, mwamba ni salama. Tena tena sema kwako Baba, kwenye msalaba wako Baba, kwenye damu yako Yesu Kristo, ni mwamba, oh, ni salama, niye mwamba, niye mwamba, ni salama, mwamba wangu. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu, wewe peke yako ndiye uliyeibeba asili yetu kupitia tumbo la Mariamu, kupitia tumbo la Mariamu, wewe ndiye uliyebeba asili ili uje kuvunja hizo nguvu za asili tulizozibeba kutoka kwenye matumbo, kutoka kwenye nchi, kutoka kwenye viuno. Japo wewe Yesu hukubeba asili ya kiuno cha baba, lakini ulibeba asili ya kiuno cha Baba wa mbinguni. Wewe ndiye neno, ulikuja na hiyo nguvu ili Yesu uliyebeba hiyo asili kwenye tumbo la mama, ile asili ya mbinguni ije ivunje hiyo asili ya duniani. Wewe Yesu, kupitia damu yako ya pale msalabani, kupitia damu yako ya pale msalabani ndiyo iliyokuja kwa ajili ya kunisaidia, maana mimi niliyezaliwa kwa asili ya baba, kwa asili ya mama, kwa asili ya nchi ya kwetu, kwa asili ya kabila la kwetu, kwa asili ya ukoo wa kwetu, kwa asili ya kwa baba yangu na kwa mama yangu, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Ezekieli ile sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana, umeiambia Yerusalemu, ukamwambia Ezekieli, umwambie asili ya Yerusalemu, asili yake inatoka katika nchi ya Ukanaani, katika nchi ya Mkanaani. Yerusalemu ulimwambia asili yake ya nchi yake, na mimi nina asili ya nchi yangu ya Tanzania na kule nilikozaliwa. Taja nchi uliozaliwa, taja mkoa uliozaliwa, peleka damu ya Yesu, mwambie Baba, umesema kule Kigoma, kule Mwanza, kule Singida, kule Shinyanga, kule Dodoma, kule Tabora, kule ulikozaliwa, kule Mbeya, Itete, Ifumbo, kule Simiyu, kule ulikozaliwa, peleka damu ya Yesu. Baba, ile asili, Baba, ile asili, Baba, ile asili ya ule mkoa, shughulikia tu mkoa kwanza, usiende namna nyingine, shughulikia tu ile asili ya mkoa, ile asili ya mkoa. Maana Baba alimwambia asili yako yatoka kwa Mkanaani, asili ya mkoa na kabila lako, hilo ndio shughulika nalo. Peleka tu damu ya Yesu. Oh, hiyo asili imenitesa, asili imenitesa. Kila ninapotamani namna ya kutoka siwezi, kila ninapotamani namna ya kupiga hatua siwezi, kila ninapotamani Babu yetu aliyetengeneza hilo kabila, babu yetu aliyeanzisha hilo kabila, babu yetu aliyeanzisha ule baba mkoa wa Dodoma, aliyeanzisha mkoa wa Kilimanjaro, baba yule aliyeanzisha, yule mwanzilishi wa mkoa wa Mbeya, yule mwanzilishi wa mkoa wa Tanga, wa kule Simiyu, yule mwanzilishi wa kule Mtwara, yule mwanzilishi yeye alisimama. Sijajua ni kitu gani alichosimama nacho, sijajua ni nini, ni asili. Bwana, ninaipeleka damu ya Yesu ikanitoe kwenye ile asili. Yesu uliye baba beba mwili wa asili, pita na damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ninakata hicho kitovu, ninakata kitovu cha mkoa, ninakata, ninajiondoa mimi na familia yangu. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Endelea, peleka kwenye huo mkoa.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaiona nguvu ya Bwana inakwenda kukufungua kwenye asili yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi umefungwa wapi, haijalishi umeonewa wapi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza uwezo wa Bwana, ukageuza, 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 ukageuza mahali palipo na ukiwa, mahali palipokuwa na mapozo, mahali palipokuwa hapawezekani, Bwana ikawezekane.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Jioni ya leo, jioni, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, rapokosa rapa rapa raporekete, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza uweza, natangaza mamlaka, natangaza nguvu.
Maana ile damu ya Yesu inaweza kunena mema, hiyo damu ya Yesu inaweza kunena mema. Yeye ndiye damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Rapo rapa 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 rapa, nazilipua roho za kuzimu, nazilipua roho za mashetani, nazilipua roho za majini.
Walitoa hizo sadaka wakazinenea maneno, lakini damu ya Yesu inaweza kunena mema juu ya nafsi zetu, inaweza kunena mema juu ya nafsi zetu, inaweza kunena mema kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Magonjwa mchana wa leo, vitu lipuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka, lipuka.
Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana ukatembee sasa, ukatembee sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema lipuka, nasema lipuka, nasema lipuka, nasema lipuka kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika sikia, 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 sikia.
Ninakamata kila aina ya nguvu zote zinazokamata asili ya mama huyo, asili ya binti huyo, asili ya baba huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, ninakamata.
Funga kinywa chako, tulia, weka mkono mmoja kifuani, mmoja nyosha juu. Kwa nguvu ambayo iko juu ya makuhani wa Bwana. Bwana ametupa nguvu ya kufungua na kufunga. Nataka nikwambie, viko vitu wewe mwenyewe huwezi vuka. Acha nikwambie, Biblia inasema haki yako isipozidi ya Mafarisayo. Nisikilize, wako waganga usiku na mchana unafunga, wako waganga usiku na mchana wameng'ang'ania kitu chako kisitoke. Leo hii na kwenda kuachilia upako na neema juu yako. Nyosha mkono mmoja juu, mmoja weka, funga macho usiangalie, mmoja weka juu, funga macho yako. Roho Bwana yuko kazini. Roho Bwana, nakuita Roho, nakuita, nakuita Roho Bwana juu ya watu hawa, juu ya watu hawa, shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho, rapasata Roho, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, shuka, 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 ndio shuka, shuka Roho juu ya mama yule, juu ya baba yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata hicho kifungo, nakata hiyo mnyororo, nakata hiyo mikataba iliyofunga fikra, fikra, nafsi iliyofungwa kwenye mapango, kwenye makaburi, itika, itika, itika nafsi, itika, toka leo kwenye mapango, toka leo kwenye mizimu, toka leo kwenye ulevi, toka leo kwenye uchawi, toka leo kwenye uoga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu funguka, kwa damu ya Yesu funguka, kwa damu ya Yesu funguka, kwa damu ya Yesu funguka. Natangaza uhuru wa roho yako, natangaza uhuru wa nafsi yako, natangaza uhuru wa maisha yako na kumwagia damu ya Yesu, na kuanzia leo uko huru katika jina la Yesu. Acha nikwambie kidogo kabla sijakupa mwenyekiti kidogo.
Hebu nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Sema, e Mungu Baba, asubuhi ya leo. Sema, e Mungu Baba. Hebu niwekee vizuri maiki, niwekee vizuri maiki. Nataka umaanishe, nataka umaanishe. Sema kila asili, sema kila asili iliyonishikilia mimi na familia yangu leo hii Kuzaliwa kwangu, kwenye asili ya kuzaliwa kwangu, haijalishi ziko sadaka zilizotolewa, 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 zilizotolewa. Leo hii ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye asili ya kuzaliwa kwangu, kwenye asili ya kuzaliwa kwangu. Leo hii ninaiachilia Ufunuo Yohana 12:11. Kila asili iliyoshikilia maisha yangu, walimwaga na damu, wakatoa na sadaka, wakaachilia maneno. Leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema, naachilia damu ya Yesu mahali nilikozaliwa, naachilia damu ya Yesu mahali nilipozaliwa. Damu ya Yesu inapita. Umezaliwa Dar es Salaam, damu ya Yesu inapita, inapita Kibaha, inapita Morogoro, inapita na Iringa, inapita na Njombe, inapita na Mbeya, inapita Rukwa, Sumbawanga. Damu ya Yesu inapita, inapita na Katavi, inapita na Kigoma, inapita Kagera, inapita na Kagera, inapita na Geita, inapita na Mwanza, inapita na Shinyanga, inapita na Simiyu, inapita na Tabora, inapita na Singida, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita. Leo unachomoka, inapita Arusha, inapita Tanga, inapita Mara, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita. Leo lazima tutoke kwenye hiyo asili ya kuzaliwa kwetu. Leo tunatoka, tunatoka na watoto wetu, tunatoka na ndugu zetu, tunatoka na ukoo wote. Ninaiachilia damu ya Yesu kule Lindi na Mtwara, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita, inapita Lindi na Mtwara, inapita kila mahali. Damu ya Yesu inapita, inapita, inakuchomoa mahali hapa. Damu ya Yesu inapita, inapita kule Ruvuma. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita hapo Marekani, inapita Afrika Mashariki. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita ofisini kwako, inapita kila mahali. Leo lazima tutoke kwenye hiyo asili. Leo tunatoka kwenye hiyo asili. Leo tunatoka kwenye hiyo asili. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Sijaona watu wanakasirika hapa. Damu ya Yesu inapita. Leo tunatoka, tunatoka makabila yote 122. Damu ya Yesu inapita. Makabila 126. Damu ya Yesu inapita. Kabila lako Yesu anapita. Damu ya Yesu inapita. Oh, mahali ulipozaliwa damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Mahali ulikozaliwa kwenye uzao wako inapita, kwenye familia yako inapita. Oh, damu ya Yesu inapita, inapita hiyo damu kwenye ndoa yako inapita. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Oh, inapita kila asili iliyoshikilia maisha yako leo hii ninaamuru, ewe asili uliyeshikilia maisha ya huyu mama, maisha ya huyu baba, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, kila asili, madhabahu za kiasili zinapasuka. Rapapapa, rapapapa, rapapapa. Bwana, tumekusanyika e Mungu, tukiwa wanakongamano, tunatamani kuona urejesho ukifanyika kwenye nchi ya Tanzania. Oh Bwana, tufungue, fungua maisha yetu. Wakati mwingine hatuone uchumi ukisogea, ni kwa sababu ya vifungo vya kiasili, ni kwa sababu ya Bwana. Ni kweli majina yetu yameandikwa mbinguni, Lakini Bwana, asili imetushikilia. E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu, ulisi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Rimandorobosikiliandorobasaka rapakasaka rapapapapa rapapapapa rapapapa. Damu ya Yesu inapita, inapita kwenye ukoo wako, inapita kwenye kizazi chako, inapita kwenye ndoa yako, inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, inapita damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Naona watu wanavuka hapa, naona watu wanavuka, naona hiyo asili inawachia, naona watu hapa wanavuka. Bwana anarejesha ahadi ya Bwana aliyokuahidia. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha hiyo heshima yako. Bwana anarejesha. Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Hiyo asili ya mume wako iliyoshikilia nafsi yake, hiyo asili yake ya mume wako iliyoshikilia maisha yako, ewe asili, na kusemesha wewe ni roho, achia huyu mwanaume, huyu baba, achia, achia, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo yaliyoshikilia huyu mama, nguvu za giza zilizoshikilia maisha ya huyu mama, toka. Karabashandarama rapapapapapa karabasantarabasaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, pokea upako, pokea upako, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea mamlaka, pokea uwezo, pokea mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karabasaka, karabashaka rabashaka, karabashaka rabashaka, karabashaka rabashaka, karabashaka rabashaka. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Pokea utukufu, pokea utukufu katika jina la Yesu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, sema asante Yesu kwa neema hii. Sema asante Yesu kwa neema hii. Kuanzia leo nimejitenga, kuanzia leo nimejitenga na madhabahu za kiasili. Kuanzia leo najiungamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo, na madhabahu ya Mungu Baba, na madhabahu ya Roho Mtakatifu. Kuanzia leo, kuanzia leo najiungamanisha na madhabahu ya Mungu Baba. Kuanzia leo, kuanzia leo ninajitoa mimi na nyumba yangu na ukoo wangu na familia yangu na ndoa yangu na maisha yangu na uchumi wangu. Kuanzia leo najitoa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu za ndoto mbaya, za ndoto mbaya, za kukataliwa, za kunenewa, za kusingiziwa. Leo hii najitoa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu. Ninatangaza, ninatangaza madhabahu ya Mungu Baba, ya Mungu Mwana, ya Mungu Roho Mtakatifu. Ninaisimika bendera ya Yesu, bendera ya Yesu kwenye familia yangu na ukoo wangu. Ninaugonga ule muhuri wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Naomba uketi. Bwana hu sehemu ya rafiki.